Nikikutajia keki ya taifa nadhani utaweza kupata idea kidogo, lakini nikisema Tanzanian Sweetheart nadhani hapo utapata idea kabisa kwamba hapa namzungumzia Wema Sepetu au aka Tanzanian Sweetheart kama ambavyo anapenda yeye kuitwa na watu ambavyo wanamuita hivyo. Na wote tunafahamu au wachache wetu tunafahamu, na kama umesahau naomba nikukumbushe kwamba miezi michache nyuma Wema Sepetu alikuwa akiburuzwa mahakamani kutokana na kesi yake ya kukutwa na misokoto ya bangi nyumbani kwake maeneo ya Kinondoni. Na kesi hiyo hapo sijui iliishia wapi kwa sababu sikufuatilia, lakini pia tunakumbuka kwamba au nikukumbushe kwamba wakati kesi hiyo inaendelea kuna siku Wema Sepetu hakuwepo mahakamani, na mama yake aliweza kusema kwamba amekwenda kwenye matibabu kutokana na anaumwa. Na wote tunafahamu na wachache wetu tunafahamu, na naomba nikukumbushe pia kwamba Wema Sepetu alipata safari ya kwenda India kwenda kufanyiwa matibabu, na watu baada ya kurudi walisema kwamba Wema Sepetu alienda kukatwa utumbo au kupunguzwa utumbo kwenye tumbo lake na vitu kama hivyo. Na baadaye watu hawakujua kwa nini amefanya hivyo Wema Sepetu, lakini hivi sasa maswali yamezidi kuanza kupata majibu kutokana na kwamba muonekano wa Wema Sepetu umezidi kubadilika sana. Wote tunafahamu au wengi ambao tunamfuatilia Wema Sepetu tutakuwa tunajua kwamba alikuwa amenenepa sana kabla au wakati wa kesi yake, na kipindi cha nyuma kidogo mwili wake ulikuwa umeongezeka, amenenepa sana. Lakini hivi sasa muonekano mpya wa Wema Sepetu umezidi kuleta majibu kwamba inawezekana safari ya India ilienda kuhusisha yeye kuweza kupunguza mwili au kuweza kufanya operation ambayo ingeweza kupunguza mwili. Lakini licha ya hivyo, kuna watu walisema kwamba alienda kufanya operation kwa ajili ya kuweza kufanya matibabu ya kupata uzazi na vitu kama hivyo, kwa sababu Wema Sepetu amekuwa akihangaika kwa muda mrefu kuweza kupata mtoto, na watu wakahusianisha hilo na yeye kwenda kupata matibabu nchini India. Lakini badala yake hatukuona majibu yoyote kutoka kwa Wema Sepetu. Badala yake hivi sasa majibu tunayopata ni kutoka kwenye mwili wa Wema Sepetu ambao amekuwa amepungua sana mwili wake. Kama ambavyo picha unaziona hapo, ni kwamba mwili wake umepungua sana na amependeza sana, amezidi kuvutia sana. Na licha ya hivyo, staili yake ya kunyoa nywele na kuacha kichwa chake kikiwa very simple kimezidi kuwavutia wengi sana ambao wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambapo amekuwa akishare picha zake mbalimbali. Kwa hiyo watu wakaanza kusema kwamba inawezekana safari ile ya kwenda India ilikuwa ni kwa ajili ya kupunguza mwili au kwenda kufanya operation ambayo angepunguza mwili. Na kama tunafahamu kwamba Wema Sepetu amekuwa ni shabiki sana wa kufanya matibabu ambayo yataweza kuleta uzuri katika mwili wake. Tunakumbuka kwenye mwaka katika kipindi cha mwaka 2011 mpaka 2013 Wema Sepetu alishawahi kwenda nchini China kuweza kufanya surgery au kufanya operation ya kurekebisha ngozi yake ambayo ilikuwa imeathiriwa na vipodozi mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana hivi sasa pia alikwenda India ili aweze kurekebisha mwili wake ambao hivi sasa umekwenda kwenye amekuwa mwembamba, amepunguza tumbo na amekuwa kwenye shape ambayo inawavutia watu wengi sana mitandaoni, wanaume kwa wanawake. Kwa hiyo hii inaweza ikatoa fursa kwa watu wengine kuweza kufahamu kwamba kuna njia mbalimbali za kuweza kupunguza mwili na mtu akapendeza na vitu kama hivyo. Lakini haya si majibu rasmi kutoka kwa Wema Sepetu, ni vile tu ambavyo watu wanaongea kwenye mitandao ya kijamii. Ili kuweza kupata taarifa rasmi kuhusiana na hicho, tusubiri Wema Sepetu atasema nini, na bila shaka kupitia hapa Bongo Fasta sisi tutakujuza kwamba Wema Sepetu ameongelea nini kuhusiana na yeye kupungua kwake mwili, kwa sababu najua tu Wema Sepetu ipo siku atajibu chochote, na endapo ataulizwa na waandishi wa habari basi anaweza akajibu swali hilo hapo. Basi usisite kusubscribe channel hii hapa, lakini pia kutoa maoni yako kuhusiana na muonekano huu hapa wa Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu.